Na hapa tupo katika eneo la mradi wa ujenzi wa bandari ya Kabwe ambayo ipo katika wilaya ya Nkasi mkoa wa Rukwa. Kama mnavyoona, ujenzi huu unaendelea na tuko na mkandarasi anaenda kwa jina la Sumri Contractor, na mpaka sasa mradi huu umetumia takriban mwaka mmoja na unatarajiwa kukamilika mwezi Aprili mwaka 2020. Kwa sasa mradi huu umefikia zaidi ya 50% na tunatarajia kwamba mkandarasi ataenda kukamilisha kazi hiyo kwa wakati kama mnavyoona hali halisi jinsi ilivyo. Mradi huu serikali kwa kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari umeigharimu shilingi bilioni 7.49 na unajumuisha ujenzi wa jeti ambayo itaenda majini kwa mita 74 hivi na upana wa mita 20, lakini kutakuwa na ghala la kuhifadhia mizigo kama inavyoonekana pale, kantini ya abiria kupata chakula na sehemu ya kupumzika abiria, lakini pia kuna ofisi za taasisi mbalimbali za bandari, uhamiaji, custom kama jengo lile linavyoonekana, lakini tutakuwa pia na nyumba za wafanyakazi katika maeneo haya. Awali tulikuwa tunafanya shughuli zetu upande wa kule kwenye gati ndogo iliyojengwa, lakini katika takwimu zetu katika bandari za Ziwa Tanganyika, bandari ya Kabwe ni sehemu ambapo tunapata mzigo wa kutosha. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kuweza kuboresha hali ya miundombinu ili kuweza kuvutia shehena zaidi na kuhudumia wananchi zaidi. Hapa tulipo tunapokea shehena zinazoenda nchi jirani za Kongo, Burundi na hata Zambia, na imekuwa ni sehemu muhimu sana kwa kuinua uchumi wa wilaya hii ya Nkasi na mkoa wa Rukwa na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu bidhaa nyingi tunazozihudumia hapa ni mazao ya shambani. Kwa hiyo mahindi, mpunga na mchele tunahudumia kuelekea sana sana Moba na Kalemi nchini Kongo. Na hii ni miongoni mwa bandari ambazo zipo katika mkoa wa Rukwa, nyingine tutaona Kipili, lakini na Kasanga ambayo tunategemea kuwa ndio bandari kubwa zaidi katika mkoa huu. Na hii ni katika yale tunayosema vishindo. Katika awamu ya tano tunaendelea kutekeleza miradi ambayo serikali imeipanga kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari ili kuweza kuboresha huduma kwa jamii na kuinua vitu ambavyo vitainua uchumi wa nchi yetu kwa ujumla. Mtaona kwamba katika kila miradi yetu ya bandari kunakuwa na ofisi za taasisi muhimu ambazo katika namna moja au nyingine ni lazima tufanye nao kazi kama mamlaka ya bandari. Katika bandari zetu lazima wawepo TRA kwa maana ya Custom Department, kwa maana Kiswahili chake forodha, wawepo waangalie mizigo wanaoingia na kutoka na abiria wanaoingia wanatoka na kitu gani. Lakini idara ya uhamiaji lazima wawepo kwa sababu karibu bandari zetu zote ni mipaka. Kwa hiyo lazima tuangalie nani anaingia katika nchi yetu, nani anatoka, ni muhimu. Lakini pia tunakuwa na ofisi za afya ambao wao wana jukumu la kuangalia kabla taasisi nyingine zote hazijaanza kufanya kazi katika bandari. Iwapo meli inapofunga hapa ikitoka nje ya nchi, ni lazima wao wazikague na kuhakikisha kwamba walioko katika meli hizo ni salama na hakuna hatari yoyote kwa wao wenyewe au kwa watu walioko katika nchi kavu kupata maambukizi ya magonjwa yoyote. Kwa hiyo siku zote serikali imekuwa ikiangalia hizi bandari kama mipaka na ni sehemu ambapo taasisi zote muhimu zinatakiwa ziwepo kuweza kuangalia kila kitu kinaenda kwa usalama.
Kwa mwaka 2000, kuanzia Julai 2017 mpaka Juni 2018 tumepitisha shehena ya mzigo wa tani 14,550. Huu mwaka wa fedha unaanzia Julai 2018 mpaka sasa Mei 2019 tumeshapitisha shehena ya tani 19,591. Na changamoto tulionayo hapa ni kwamba kina hapa cha maji ni kidogo. Wakati wa mvua kina cha maji kinapanda mpaka mita 1.5, lakini wakati wa kiangazi kina cha maji kinashuka mpaka mita 1. Kwa hiyo changamoto tulionayo hapa, tutakapomaliza kutengeneza Gati letu mpya hapa kutakuwa hakuna haja ya kufaulisha mzigo. Kwa hiyo mzigo utakuwa unapakiliwa moja kwa moja na hiyo changamoto itakuwa hatuna. Majahazi yanayokuja hapa yanakuja kuchukua mzigo hapa kwenda nchi za Kongo pamoja na Burundi.
Na yanakisiwa kuwa kama idadi kiasi gani?
Kwa mwaka wa Julai 2017 mpaka Juni 2018 alipita majahazi 259. Pamoja na meli yetu ya Liemba ilikuwa haijasimama, ilipita mara 20 hapa. Na huu mwaka ambao tunaanzia Julai 2018 mpaka Mei kwa sasa imeshapita majahazi 319.
Kwa jina naitwa Ali Saidi, ni mkazi wa Sumbawanga. Nimetoka Sumbawanga kuja Nkasi kwa ajili ya kufanya kazi katika mradi wa bandari. Kwa hiyo mradi kwa mimi binafsi umenisaidia, nimepata ajira, naweza kukidhi kipato changu. Kwa hiyo naomba serikali kwa miradi kama hii iendelee ili wasaidie Watanzania walio wengi.
Naitwa Rajabu Katabaro, ni mzaliwa wa hapa Kabwe. Tunashukuru na mradi, tumefaidika vitu vingi sana hapa Kabwe. Na tunamwomba Mheshimiwa Rais atusaidie tuzidi kupata vitu vingi sana hapa Kabwe.